Alo, hii ni mbaya aisee. Kwa hiyo wewe hawajakuaga kabisa, wameenda wapi? Na je, nikuulize, maana wewe ndio huwa washinda hapa nyumbani nao. Hii wiki moja yenye huyu bwana mdogo amekuwa hapa, wewe umemwonaje? Mazoea yake na bibi yangu wewe umeyaona vipi?
Bosi, mimi kiukweli sitaki kuonekana mnafiki wala mchonganishi, lakini kiukweli hapa hakuna kaka na dada, hawa ni wapenzi.
Alo, hakuna kaka na dada, ni wapenzi. Hivi unamaanisha nini Aviola? Usinitolee macho Aviola, as if umekalia mwiko. Niambie ulikuwa na maana gani kusema hawa ni wapenzi wala sio kaka na dada?
Una kifua bosi.
Wewe, wewe, hiyo michezo sitaki. Unataka kujibrand eti? Nimekuuliza tu swali moja, nipe jibu. Sitaki kuanza kujipindisha pindisha, sijui na nini. Wewe leta jibu.
Kwanza pole sana bosi wangu, maana inatia huruma isee. Mimi mpaka nakwambia yamenifika kooni, nakwambia, maana sio mara moja, sio mara mbili. Nimemfuma yule bwana mdogo akimunyiza ya bibi yako hapa hapa sitting room. Na pili, niwasikia sana mara sio moja, bibi yako anatoa milio kutoka kwa chumba cha bwana mdogo, anatoa milio sio poa. Kwa hiyo huyu bwana mdogo anakuongea bibi yako, anaimunyiza bibi yako, anaitevyenga.
Alo, hili limenumiza sana, maana penye waniona sai nimetoka kwa kina Manda, nimepatana na mzee, nimeongea naye, nimemchimba sana kiundani, lakini majibu yenye amenipatia hakuna kijana mwenye anatokea kwenye ile familia. Kwa hiyo huyu bwana mdogo hana unasaba wote na undugu na ile familia, kumaanisha ilikuwa ni mchezo wamepanga yeye na Manda, ili mradi tu aimunyize ya bibi yangu. Sasa pia wewe nawe unanihakikishia kuwa wana I say tento machozi wewe. I say mapenzi anauma nyie, sio mchezo.
God have mercy upon us.
Aisee, pole sana bosi, hizo ni changamoto za duniani. Pole sana, lakini kila kitu hufanyika na sababu. Mimi niko hapa kukuliwaza bosi wangu, anytime any day 24 hours mimi napatikana.
Hakuna ashindwe.
Asante sana kipenzi changu Amanda, kwa kweli umejua kunifurahisha. Naona muda umeenda sana, acha nikuache pia wewe uende ukamwone huyo bwege wako huko, maana saa hii najua na haha hajui uko wapi. Kwa hiyo shukran sana kipenzi.
Hakuna ashindwe. Engane Yesu.
Pia mimi nimefurahi sana kipenzi, natamani hata ningelala hapa, maana yule bwege basi kazi yake ni kufanya kazi tu, huku akirudi ni kulala. Kwa hiyo natamani sana niweze kulala hapa, mitikatika iendelee, lakini ndio hivyo, acha tu nikamjulie hali, na kesho nitakuja na mapema sana, tuendeleze tulipoachia.
Hii ni maajabu.
Sawa sawa kipenzi. Hope una la kumwambia endapo atakuuliza ulikuwa wapi.
Ah, kipenzi, nakosaje kwa mfano?
Ndio maana nakupenda mamtu, maana sio utamu wa sambusa tu, bali hata akili uko nayo. I love you so much. Mwah.
Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda.
Kila kitu hufanyika kwa sababu, na uko hapa kuniliwaza. Kuniliwaza kwa ishu gani? Hmm? Una maana gani kusema hivyo Aviola?
Ah, bosi, acha kukasafufu basi, mtoto mang'anyu, mali safi, mteke mteke, niko hapa mbele yako unaniuliza eti kuliwaza kwa ishu gani? Ah, bosi, hata kama Kusoma hujui, basi na picha nalo ulioni.
Ashindwe.
Wewe Viola, acha hizo bana, acha hizo. Wewe unachotaka kufanya, unataka kumwagilia petroli kwenye moto. Acha hizo. Mimi naona tu unataka kuniongoza matatizo wewe. Na mimi siko tayari. Acha nitoke zangu nikapige mbili tatu pabu, nikirudi hapa akili itakuwa imetulia. Sitaki chenye unataka kufanya wewe. Acha bana.
Hii ni maajabu.
Wanawake kweli ni viumbe hatari sana. Yaani akitaka jambo lake hata umfungie kwa chupa tena atafanikiwa tu kutoka na kufanya chenye ataka isee. Yaani leo hii mimi Jay nakuja kilabu kupiga matap tap ili kuondoa msongo wa mawazo naupata kupitia mapenzi. Hii sikutegemea kabisa, yani sikutegemea kabisa. Amanda, wewe ndo kunifanyia hivi mimi? Wanasema zimwi likumalizalo halikujui likakuma hivyo kweli? Hapana, ama niwe ni pombe imeanza kunipanda kichwani. Hata kama lakini haiko hivyo. Zimwi likumalizalo, hapana, zimwi likujualo halikuli likakumaliza. Ya iko hivi. Lakini Amanda ise kanimaliza, kanijulia ise. Acha nipige zangu kamnyweso mbili tatu, niende nikalale nipumzike. Kesho kuna kazi za watu za kufanya, ila hu mtoto kanipige kwenye mshono ise, kanijulia. Alo, yule si ni homeboy Jay? Nini kimemsibu mpaka leo hii yuko baa? Ta, hii ni maajabu. Lakini anaonekana na stress sana, huenda ishu ya bibi yake akawa ameipata. Lakini pia mimi lazima nimwambie hapa, Pele limepata mkunaji, Krosi imepata na Mbappe, lazima boli ifungwe, whichever the case. We mshangazi, kwani vipi? Mbona umesimama hapo sana long time na nitaka eti? Umesimama hapo long time sana, unataka kunyonya damu eh? Ama wataka hogo? Njoo ucheze hogo, maana nahisi unawashwa. Sio kwa muda wenye umesimama hapo na wigi lako hilo kama Doto Magari. Njoo ucheze hogo, maana naona umelimisi. Halo, yule dogo anajua kupaka kinyesi, sio poa. Yaani mimi nimevaa wigi, mimi ni mshangazi. He, halo, yule dogo anajua kutema shombo, sio poa isei. Wewe bwana mdogo, inatosha sasa, umesimama vya kutosha. Ni zamu yako sasa kukalia kitu cha ncha kali. Njoo hapa mkalie dole.
God have
Nimesimama vya kutosha, ni zamu yangu sasa kukalia kitu cha ncha kali. Ni zamu yangu ya kukalia dole. Alo.
Ni mbaya.